Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
E bwana, kwenye chapters tofauti tofauti za kwenye mitandao ya kijamii, story kubwa ni kuhusiana na kifungo alichopewa El Chapo Guzman ambaye alikuwa ni mfanyabiashara nguli wa madawa ya kulevya. Amefungwa maisha alafu ameongezewa tena miaka mingine 30. Watu wengi wameshangaa kitu hicho. Watu wamekuwa wakiwaza inakuwaje na inawezekanaje, sababu shafungwa maisha alafu tena anapewa miaka 30 mingine juu. Tumefanikiwa kumpata mwanasheria binafsi ambaye atatujuza imekaaje hiyo sheria mpaka mtu anafungwa kifungo cha maisha afu anaongezewa miaka mingine 30. Anaitwa Ruben Simwanza. Naam, karibu sana bwana Ruben.
Nimeona mjadala kuhusiana na aina hii ya adhabu ambayo ilikuwa imetolewa recently katika kesi ya Joaquin Guzman maarufu kama El Chapo. Nimeona kidogo na mimi nitoe clarification kidogo kwenye aina ya adhabu ambayo amekutwa nayo. Kimsingi ile sio jambo la kwanza kutokea, ni jambo ambalo limekuwa likitokea mara nyingi tu kwa watuhumiwa ambao wanakutwa na hatia katika zile serious offenses ambazo wanakuwa wameshtakiwa nazo. Sasa kimsingi hapa cha kwanza cha kujua ni mazingira gani yanatokeaga kukawa kuna adhabu za mtindo huu. Kwanza kabisa ni bora ni vyema tuelewe kwamba kuna aina ya makosa ambayo ukishtakiwa nayo adhabu zake zinakwenda to the maximum sentence. Maana yake hapa ndio unakutana na adhabu kama ya kifungo cha maisha, adhabu kama ya kuuawa na vitu kama hivyo. Sasa kwa kesi kama ya El Chapo, El Chapo alishtakiwa na kaunti zaidi ya moja, alishtakiwa na serious offenses counts zaidi ya 10, ambapo kimsingi kulikuwa kuna counts ambazo zinakwenda za usafirishaji wa madawa ya kulevya, matumizi ya silaha kwenye kutekeleza hiyo nani zao za madawa, lakini pia kulikuwa kuna murder conspiracy, lakini pia kulikuwa kuna money laundering. Sasa inapotokea unakutwa na hatia ya kaunti moja ambayo ina maximum sentence, hii haizuii wewe kupata adhabu unapokutwa na hatia kwenye kaunti nyingine, na hicho ndo kilichotokea. Kwa hiyo unakuta kama hapo El Chapo amekutwa hatiani na kaunti kama 10, na hizo kaunti 10 ni kaunti ambazo ni very serious. Unaona hapo kuna kaunti hizo za usafirishaji wa madawa ya kulevya, kuna money laundering, kuna murder conspiracy, hizo zote zina attract to a maximum sentence. Sasa kufungwa kwake, kukutwa na hatia moja ambayo ikampelekea kufungwa kifungo cha maisha, ilikuwa haizuii kupata adhabu kwenye hizi counts zingine. Sasa kwa mfano kama hapa nimeona pia kuna some amounts of money ambayo inabidi alipe ni kama USD bilioni 12.6, sio hela ndogo hata kidogo, ni hela nyingi sana, lakini unakuta hii pia ni adhabu ambayo inakwenda sanjari na yale makosa ambayo amekutwa na hatia nayo. Kwa hiyo nilikuwa naona tu hapo ni vyema nikatoa clarification kwenye vitu kama hivyo. Sasa unakuta kuna mwingine anakuwa anatekeleza hivyo kwa wakati mmoja, vyote vinakwenda kwa wakati mmoja, kwa maana ya kwamba consecutively. Lakini pia kuna wengine ambao huwa inawahitaji ukimaliza adhabu ya kwanza ndio una serve adhabu ya pili. Sasa hiyo yote inategemea na mahakama au kwa maana ya jaji ali pronounce vipi, lakini as long as hili jambo limehusika, nimeona na mimi kidogo nitoe ufafanuzi hapo kuondoa hii sintofahamu ya watu kwamba au akawa akiuawa itabidi akae tena jela miaka mingapi. Hapana, anapokufa of course tunajua kabisa kwamba kuna adhabu zingine zinakuwa hazitekelezeki, kwa maana ya kwamba mtu anayeuawa, anayekufa basi inabidi azikwe, sio tena kumweka jela. Nafikiri tumeelewana hapo kidogo.
Subscribe MCL Digital.